Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari kemkem. Licha ya kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Adamson Bungei kutangaza kuwa maandamano ya Azimio tarehe 20 yalikuwa kinyume cha sheria, viongozi wa mrengo huo na wafuasi walijitokeza kama ilivyokuwa mipango yao, ila maafisa wa polisi walikuwa ange kuhakikisha kwamba maandamano hayo hayafanyiki. Viongozi wa Azimio wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga waliendeleza maandamano hayo katika mtaa wa Kibra, Mathare na Eastleigh, kwani walizuiliwa kuingia katikati mwa jiji la Nairobi kama walivyokusudia. Ikumbukwe Azimio walipania kuwasilisha matakwa yao katika ikulu kwa Rais William Ruto, ila barabara zote za kuingia katikati mwa jiji na za kuelekea ikulu zilifungwa kupitia ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Katika makabiliano makali baina ya wafuasi wa Azimio na maafisa wa polisi, takriban polisi 31 walipata majeraha huku mtu mmoja akiripotiwa kufariki baada ya kupigwa risasi. Aliaga dunia ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Maseno. Sehemu kadhaa pia ziliandaa maandamano nchini kushinikiza kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Sasa Odinga ametangaza maandamano kila siku ya Jumatatu na Alhamisi kuanzia wiki ijayo hadi pale serikali itakaposikiza matakwa yao. Endelea kutegea chaneli hii ya Matukio 254 ili kuweza kupokea habari zaidi kuhusiana na suala hili na matukio mengine.